Katika bahari ya Shamu. Yaani ilikuwa the end of the Egyptians, lakini pia hawakujua kwamba hii ni mtego. Hawakujua ni mtego. Hii mtego ilikuwa ni njia ya wana wa Israeli wapite. Wakishapita wakimalizia, nao wakuje kwa njia na moja tengeneza. Hii njia sio yao, wanakuja wanataka kupitia hapo na wajui kwamba hiyo ni mtego. Yaani Mungu ni mjanja. Mungu ni mjanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwenye ako na mawazo na akili kama ya Mungu. Kama wanadamu wangekuwa na akili, au wangejiuliza ni hii barabara, ai, maji imejitenga aje? Hii sio sisi tumetenga hii. Itakuwaje tunataka kupitia hapa katikati? Wangejiuliza hizi maswali. Lakini walikuja na kifua na kiburi yao, wakakuja wakaingia katikati. Hey, wacha tuwafate. Na hapo ndipo Mungu alipowazimia wote. Kwa hivyo adui wako atakapokuwa akikufuata, Mungu atatengeneza njia ya wewe kupita. Ni wewe tu unafaa upite, sio mtu mwingine anafaa kupita, ni wewe unafaa upite. Kwa hivyo yule na ambaye adui wako ambaye anakufuata nyuma, akikuja kupita hapo, hiyo itakuwa mtego wake akumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu analinda wale na ambao anawapenda na wale ambao wampendao Mungu huwatetea na huwapigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anasema hivi,